Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mama Kanisa anatupa ujumbe wa namna ya kumfuata Kristo kwa siku ya leo. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili tulilosikia hivi punde linatuelekeza namna ya kuwa mfuasi wa Yesu. Tunajifunza mambo yafuatayo katika somo hili. Inawezekana kabisa kumfuata Kristo kwa makundi. Mwinjili Luka anatuelekeza kuwa Kristo anaandamana na makundi makubwa ya watu. Bila shaka ni ndoto ya kila kuhani kuwa na umati mkubwa au kuwa na wafuasi wengi. Lakini umati huu unapomwendea Yesu ni kama vile anawakatisha tamaa au anataka kuwaeleza maana halisi ya kuandamana naye, yaani maana halisi ya kuwa mfuasi. Kundi hili kubwa lililokuwa linamfuata Yesu kwenda Yerusalemu huenda lilimuelewa vibaya Yesu. Lilikuwa lina wazo kwamba Yesu anakwenda Yerusalemu kuchukua ufalme. Kwa hiyo watu walikuwa wakimfuata wakitarajia kuwa wakifika kule watapata nafasi katika serikali ya Kristo. Kwa kufahamu mkanganyo wao huu, Yesu katika Injili anataka kurekebisha mtazamo huo. Kumbe inawezekana mimi na wewe pia tunamfuata Kristo wakati mwingine kwa makundi, pasipokuwa na ufahamu sahihi wa namna ya kumfuata Yesu. Ndiyo maana Kristo sasa anatuonesha gharama ya ufuasi. Anaweka bayana gharama tatu za kumfuata. Kwanza, kuchukia familia zetu, yaani kuwachukia baba, mama, wake, kaka, dada na ndugu zetu. Jambo hili lina maana gani sasa? Inakuwaje tunaalikwa kuwachukia wale ambao tunapaswa kuwapenda sana kibinadamu, watu ambao ni wandani wetu, ni wa karibu yetu? Wapendwa katika Kristo, tunachoalikwa kufanya ni kumpenda Mungu mno kwa dhati ya kweli ya mioyo yetu kushinda tunavyopenda familia zetu. Kwa maneno mengine, ni kama vile Kristo anatualika tumpende Mungu sana kiasi kwamba upendo tulio nao kwa Mungu ukilinganisha na upendo tulio nao kwa familia zetu au kwa nafsi zetu uonekane kama ni chuki, kwani tunampenda Mungu sana. Wapendwa, tujipende nafsi zetu, tupende familia zetu, lakini tumpende Mungu maradufu zaidi. Mungu awe na nafasi ya kwanza. Pili, tunaona kwamba tunaalikwa kuchukua msalaba na kumfuata. Msalaba uliokuwa ni chombo cha kuadhibia wahalifu wa serikali, adhabu ya msalaba ilisadikika kuwa ndiyo kuu kuliko zote. Msalaba uliashiria kifo cha aibu chenye mateso makali mno. Kwa kusema mtu achukue msalaba, Yesu aliweka wazi kuwa katika kumfuata watu watahatarisha maisha yao na wakati mwingine watapoteza kabisa uhai wao kwa ajili yake. Yesu anatukumbusha kuvumilia wajibu wetu katika hali ngumu na katika hali nyepesi za maisha yetu. Anatukumbusha kuwa tuwe tayari pia kuzisulubisha tamaa zetu, yaani mwelekeo wowote mbaya wa kutenda dhambi. Mkristo mie, embu nimtazame kwa kina Yesu aliyenifilia msalabani. Aibu yote na mateso yote hayo, kwa nini na mimi nisisulubishe utu wangu wa kale? Kwa nini nisisulubishe uongo, chuki, zinaa na chochote kile ambacho kinaharibu urafiki wangu na Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa? Ndugu zangu, ni lazima kutafakari kwa kina gharama ya ufuasi. Kama ambavyo mtu anakwenda vitani hujipanga, au anayetaka kujenga mnara hujipanga. Katika Injili Yesu anaweka wazi kuwa kabla ya kumfuata tunapaswa tuketi chini, yaani kuondoa haraka, kupata nafasi ya utulivu, kutenga muda kwa ajili ya lengo lililo mbele ili kufanikisha. Inawezekana basi kila tunapomfuata Kristo tutambue kwamba yeye yuko mbele yetu, yeye anachukua kipaumbele, yeye anastahimili yote ambayo tunakumbana nayo, na yeye awe kwanza. Wapendwa katika Kristo, hiyo ndiyo gharama ya ufuasi wetu, kwani tumenunuliwa kwa damu yenye thamani sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tu mali ya Mungu. Shime sasa tuuchukue msalaba wetu, tuachilie yote, tumfuate, tuwe wa Kristo kweli. Maneno ya Mtakatifu Gaspari yawe faraja kwetu. Kwa Mungu tufanye mengi vizuri na kwa haraka. Tufanye mengi kwa sababu Mungu anastahili hivyo. Tufanye vizuri kwa sababu ndiyo njia pekee ya kumtumikia Mungu. Na tufanye haraka kwa sababu muda wetu hapa duniani ni mfupi. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Victor Edward Malia wa shirika la Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninasoma teolojia mwaka wa kwanza katika seminari ya Jordan Morogoro.